Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amekagua ujenzi wa barabara ya Iwanga Mbambo Tukuyu Katumba na kumtaka mkandarasi akamilishe ujenzi kwa wakati, huku akiwa amewaasa wananchi kuunga mkono juhudi za serikali. Pia akisema kukamilika kwa barabara hiyo kutachochea uchumi.
Kwa hiyo leo ninafurahi kwamba nimekuja kukagua tena barabara hii ambayo kwetu sisi kama serikali mipango ni kuhakikisha kwamba barabara hii inafika Katumba, inafika Tukuyu, lakini tutaijenga kwa awamu kutokana na upatikanaji wa fedha. Tumeanza na hizi kilomita 10, lakini nitoe wito tu kwa mkandarasi kwamba tunatambua zipo changamoto mbalimbali kuchelewa kwa barabara hii kwa miaka miwili. Moja, hali ya hewa, udongo. La tatu ambalo hamkulitaja pia, hata wananchi wenyewe ambao baadhi yao walienda mahakamani na tulisimama. Nitoe wito kwa wananchi wa Busokelo kwamba serikali inatumia fedha zake za ndani, sio za mkopo wala wafadhili, na kwamba inaelekeza huku Busokelo ni wilaya mpya tena inayofanya vizuri sana. Sisi tunaamini kabisa kwamba kwa kuwepo barabara itachochea maendeleo ya haraka na Busokelo itapiga hatua kuliko halmashauri yoyote mimi ninavyoona, baada ya barabara ya lami. Kwa hiyo wananchi watoe ushirikiano wanapoambiwa kwamba wanaolipwa labda ni kwa mujibu wa sheria, basi wakubali kupisha barabara hii na kuitia moyo serikali kwamba uamuzi wa kuleta fedha huku na mipango mingine iliyopo kwamba barabara Bujesi sijui Mbambo kwenda Tukuyu kwenda Katumba iweze kukamilika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hatutofanya makosa katika awamu nyingine ambayo tunataka kujenga tena, kuona kwamba tunafika maeneo hayo, tukiunganisha kwamba Tukuyu tukaunganisha mpaka Katumba, huku ni Ulaya bwana, Ulaya kabisa ya Mbeya kwa hali ya hewa. Kwa hiyo mkandarasi na yeye sasa, mbali ya matatizo ambayo tulimkubalia ya wale wananchi wameenda mahakamani walitusimamisha, hali ya hewa na udongo, mimi nataka niseme tarehe ya mwisho ni hiyo ambayo mmeisema, Januari 2018, tufanye hiyo kazi ikamilike, ili sasa tuanze kilomita zingine za aidha kwenda Katumba, aidha kwenda wapi, lakini tutakuwa na awamu nyingine mara baada ya Januari. Kazi ikikamilika, serikali italeta fedha tena, tuone awamu nyingine tunataka kufanya. Kwa hiyo niwaombe sana muwe serious sasa, nyie wasimamizi TANROADS, kumsimamia mkandarasi mpaka Januari. Pamoja na changamoto zilizotokea, naamini kabisa tutaendelea kutoa elimu kwa maeneo mengine mapema zaidi, ambako sasa tutakuwa na mradi huu wa barabara unaoendelea, ili kama ni wananchi waelewe tu kwamba barabara hii ni kwa ajili yao. Leo magari malori labda hayaji huku, yatakuja malori mengi, yatabeba viazi, ndizi, kila kitu kwa sababu barabara itakuwepo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimefurahi kuona, lakini tarehe hii sasa baada ya kuchelewa miaka miwili, hii ya Januari ni ya mwisho. Tufanye hiyo kazi sasa. Mnaanza kuweka hii lami, basi tujitahidi, mvua zinataka kuja, tukimbizane nayo tuweze kukamilisha. Na naamini kabisa mkifanya vizuri, naamini kabisa hivyo vipande vingine tunavyotaka kuvifanya sasa hivi baada ya Januari, tunaweza kumtumia mkandarasi huyu kwa sababu atakuwa ameonyesha nia nani kazi nzuri. Kwa hiyo ni kipimo pia. Kwa hiyo niseme tu nilikuja mimi kwa kweli kuona, kwa sababu shughuli hizi zinafanyika katika mkoa wetu, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya kitaifa sisi kama wakuu wa mikoa tunasimamia, kwa sababu inafanyika katika maeneo yetu, ili hata kama naulizwa na Mheshimiwa Rais nimwambie kwamba, au waziri mkuu au waziri mwenye dhamana, kwamba nimeona kazi inavyofanyika, changamoto ni hizi hapa, lakini niamini kabisa kwamba baada ya ziara hii nitasikia kwamba kazi inaenda vizuri, na Januari mlioweka hiyo tarehe, ili tuanze kutangaza kazi zingine. Hatutosimama. Baada ya Januari kazi zingine zinaendelea.
Mradi huu unagharimiwa na serikali ya Tanzania 100%. Mkandarasi anaitwa Siku, msimamizi ni TANROADS Mbeya. Mradi ulianza tarehe 5 Machi 2014. Muda wa utekelezaji ulikuwa miezi 13.
Ulitakiwa kumalizika tarehe 27 Aprili 2015. Tarehe mpya ya kumaliza kazi ni tarehe 2 Januari 2018. Gharama ya mradi ni bilioni 8.928. Kiwango cha utekelezaji mpaka leo ni asilimia 85. Kama mnavyoona tuko hatua za mwisho za kumalizia. Mpaka sasa hivi kazi ya thamani ya bilioni 4.849 zimekamilika. Mkandarasi ameshalipwa bilioni 3.189, bado anadai bilioni 1.66. Changamoto za mradi. Hali ya hewa. Hali ya hewa ya huku ni mvua muda wowote. Kwa hali hiyo basi, hii kazi tunayomalizia sasa hivi huwezi kuifanya kipindi cha mvua. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ya kutegea. Changamoto nyingine ilikuwa ni upatikanaji wa udongo unaofaa kwa ujenzi, lakini msimamizi alijitahidi kufanya design upya na kupata udongo mwingine.
Ukweli ni furaha kubwa kupata barabara hii na ikiwezekana iendelee, kwa sababu wananchi wamefurahi, hawana tatizo. Tunaomba kama kuna uwezekano iendelee kuanzia hapa mpaka itakakofika Tukuyu, kupitia Mbambo huku kupitia Mwakaleli mpaka Katumba. Tunaiomba sana serikali itilie maanani kwa barabara hii. Sasa hivi tuna raha, kasoro ni tatizo la ndizi ndio linalotusumbua. Ndizi sasa hivi wanasema tubebe mpaka wapi? Lupata, ambako kwa kweli Lupata si vizuri wananchi wazee kama huyu abebe ndizi zake mikungu mitatu kupeleka Lupata mbali, umbali wa kilomita kama 20 hivi.
Kwenda mpaka kule Lupata, nakufa, nitakufa njaa tu. Kule ni mbali, wala wakisema nikipeleka kule ni kwa hela, hela yenyewe 1000 ipeleke kule, na mimi nataka hiyo hela na sina. Ningeomba mungefikiria hiyo, mungeliona kama ni mbali, mungetupa nafasi fulani.